Bwana, kama unavyoona ni afisa habari Ahmed Ally akizungumza na moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba. Semaji, semaji,
Naitwa
Molo cha kutosha.
una kipi cha kumwambia semaji?
Nacho. Nacho.
Semaji,
Eh?
mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly hakuna anayetoka. Unalizungumziaje hili?
Saidie kuangalia score. Aya, ngoja kuletee.
Sawa, sijali.
Ah. Media mkubwa kama
Semaji, tupate neno lako kidogo. Kama unavyoona hapo ni afisa habari wa klabu ya Simba akiwa anajiandaa kumkabidhi zawadi ya jezi mmoja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza katika kituo cha Mbezi ya Magufuli, na jua kama lilivyo limetamalaki kweli kweli, na yote ni kuangalia kwa namna gani ambavyo mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi, na ikiwa ni sehemu ya hamasa kuelekea mechi yao ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao utapigwa Oktoba 20 pale kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona hapo, semaji anajiandaa kutoa zawadi ya jezi, na hizo ndio jezi maalumu zitakazotumika katika michuano ya African Football League. Kama unavyoona hapo, anamkabidhi jezi. Shabiki hakika amefurahi na furaha isiyokuwa na kifani. Jezi nyekundu hiyo, jezi ya mnyama, jezi imetamalaki kweli kweli. Yote hiyo ni kuhakikisha wanakuwa karibu na mashabiki wao. Hiyo ndio klabu ya Simba, klabu ambayo imebeba maana halisi ya kuwajali mashabiki wake. Kutokea hapa kituo cha stendi ya Mbezi ya Magufuli, tukiwa tuko ndani kabisa, semaji la African Football League Ahmed Ally anamkabidhi shabiki wake mpendwa jezi ya klabu ya Simba, klabu ambayo ina rekodi kede kede. Baadhi ya rekodi zake ni klabu ambayo imeingia katika hatua makundi mara 6 mfululizo. Kama unavyoona hapo, zoezi la kukabidhi jezi linaendelea vilivyo. Semaji Ahmed Ally akiwa sambamba na shabiki wa Simba. Tupate bahati kidogo ya kuzungumza na semaji.
Umeonyesha upendo kwa mashabiki lakini pia Watanzania kiujumla kuelekea mchezo wenu huu.
Tunaendelea na hamasa na mwana Simba mwenzetu ameomba jezi. Kwa hiyo tumempa naye jezi awe sehemu ya familia yetu, aende akaifurahie Simba yake.
Wengine wanatazama, wanatamani na wao kuwa sehemu ya wanafamilia wa Simba. Wafanye nini kuanzia sasa hivi?
Hao wengine wanunue tu. Huu tumempa hiyo kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo wengine wajipambane wanunue.
Ahmed, mpaka sasa itoshe kusema mwitikio ushakuwa mkubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba. Tunaona bado
Bado bado bado bado bado. Bado, yani tunaendelea kuamsha. Yani bado mapema mno.
wanachafua jiji siku ya leo, wakitoka hapa wanafuata na nini?
Kesho ni Manzese, tunafanya hamasa pale Manzese Bakhresa. Yes, ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali.
Lakini wategemea asilimia kubwa za kurudi na bashasha lile lile kama wanaingia nalo katika mchezo huu wa leo.
Kama kawa.
Shukrani Ahmed.
Asante.
Basi tuko tayari si kumpa tiketi ya shilingi 7,000, pia akaweza kwenda kuhudhuria na kuona ile pambano Simba wakicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri, kwa sababu ni mechi ambayo tunazungumza kila siku, ni mechi ya kihistoria, ni mechi kubwa. Pia dada yetu naye kama alivyosema, naye atakuwa mmoja wa uhudhuriaji katika hayo mashindano. Kwa hiyo swala la tiketi halina shida kwake yeye mwenyewe tu jinsi ambavyo wanavyoona.
Mimi nimuulize dada, umekuwa katika furaha kiasi gani kupewa jezi ya timu ambayo unaipenda,
Nimefurahi sana.
lakini pia amekupa msemaji wa timu ambayo unaipenda?
Ndio, nimefurahi sana kuonana naye na kunipa jezi na kusalimia naye, nimefurahi sana.
Umefurahi? Utakuwa katika hali gani the way ambapo utarudi nyumbani leo?
Nitakuwa na furaha sana.
Utaivaa lini jezi yako?
Nitaivaa.
Lini utaivaa?
Tarehe 20 nitaivaa.
Tarehe 20 utaivaa. Ukipata tiketi je, utaweza kuja uwanjani?
Nitaenda uwanjani.
Utaenda uwanjani? Na utaishangilia timu yako? Simba unaijua vizuri?
Najua.
Hebu tutajie wachezaji wa Simba ambao unawajua.
Ambao najua? Jamani, mbona najua wengi sana.
Tajie.
Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma. Kuna Inonga Baka. Kuna
Hapo. Mchezaji gani anakuvutia kwako? Mwa, absolutely.
Chama na Bareki.
Chama na Bareki.
Na Bareki, ndo nawapenda mimi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Napenda tu yani jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyofanya, ndio maana nikawapenda.
Haya, hongera na kila la heri.
Haya inshallah.
Unaweza kuona jezi yako vizuri, kaikunjua vizuri.
Ndio, naweza
Hebu ikunje. Ewa, uzi mpya ndio ambao watavaa. Bana si kila
Amna, kawaida sijazificha. Nimefurahi sana.
Bana kila la heri.
Haya inshallah.
Haya, Haya, asante.
Haya, bye. Haya.